Geographically, bonde la Tuwa au mlima Sinai uko baina ya Misri na Palestine. Naona kwa wakati huo ilikuwa ni Sham inaitwa, maana Shamu ilikuwa ni mjumuiko wa nchi nyingi, sio Syria peke yake. Kwa hiyo baina ya Misri na Palestine ndo panapatikana huo mji au nchi ya Madiana, ambako Musa alipokimbia Misri baada ya kupata accident ya kuua mtu kwa bahati mbaya, alikimbilia Madiana. Sasa anatoka Madiana kurudi tena Misri kwao kwenye familia yake baada ya miaka kama 10, njiani ndo akakutana na mikasa hiyo. Jingine sababu nuzuli hii ni ushindani wa watu wa Maka, wanampinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye kwa sababu za kibinadamu anaweza akaona mimi nafanya kazi ya Mungu, nawaambia hawa watu kwa maslahi yao wenyewe, kwa nini ushindani unakuwa hivi? Ndo Allah humnukulia visa. Hii kazi, huu ndo utaratibu wake. Umemsikia Nuhu walivyofanya, kafanyiwa hivi hivi hivi, miaka 950 analingania, mpaka tukachukua hatua ya kumsaidia, tukafanya hivi tukafanya hivi tukafanya hivi. Umesikia habari ya Hudi alivyofanya. Kwa hiyo hivi vilikuwa vinakuja ni sura za Maka, kwanza kumjenga yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia na kujenga imani za wale ambao wanamkubali kwamba hili jambo ingawaje ni haki, lakini sio nyepesi kwamba kila mwenye kusikia atakubali tu. Hata wewe mambo yakikuchanganyia ya maisha utakuwa mkali kweli kweli, na ukiambiwa kamkamate Mselemu unakuja kunishika, kwa sababu naharibu maslahi, kitumbua na kitia mchanga, kwa hiyo utakuja kunishika. Sasa hii kazi ngumu, ni haki viumbe kuamiliana na muumba wao, lakini kiumbe ikiwa mambo yamemnyokea, anaona yeye mwenyewe hata huyo Mungu kamzidi maarifa, yeye yuko zaidi. Kwa hiyo ni mazingira yaliyokuwa ya ushindani wa watu na mtume ndio alipelekea mtume kuwa analetewa alqasas kama hizi, na Allah hushusha hizo aya ishara kama hivi tulivyoanza na sura kwa kuwapiwa malaika kwamba nyinyi mnacheza, lakini maisha yenu siku zinahesabika, kila mmoja wenu anakabiliwa na mauti. Baada ya mauti kuna mambo yanafuata. Kwa hiyo sura za Maka ndo zilikuja kwa muktadha huo.